Unaona kitu kinachekesha. Sasa hiyo imeisha.
Acha nione venye ataweka imeisha.
Acha uone achekeshe 50 Cent. Ndio hiyo inasoma. Ndio hiyo inatopa.
Mimi unajua nadhani ni kupotea inapotea yote
Potea.
Hapana.
imenyemeacha.
Ile Nairobi water sasa.
Oh.
Ikiclick 50 Cent jump.
Nice.
Twende.
Haya, sasa. So guys, umeona for the first time, did you know that maji inabaiwa na tokens? Zao. Ah, inakataa kupepeteka. Ah, eka hapo, eka hapo. Ah. Patia hapa tuone kama kuna mapro bana.
Waingo. Sasa niko na sharpshooter.
Someshe watoto nini, weke hizi malights ili wezi wasiibie watu na barabara.
Lights zikuwe kila mahali, watu wasibiwe.
Bana, sasa huyo ndio sasa yeye ndiye MCA wetu. Sisi hatujui mwingine.
In short, si ati ni kami, MCA.
Yeye ashakuwa, yeye ashakuwa. Juu hadi sasa ukiangalia ile unaona hizi barabara zilikuwa mbaya, yeye ndiye amezirekebisha, unaona?
Ni karatasi tu anangojea kuchukua.
Huyu anasaidianga watu sana. Ukiwa na shida ukimwelezea na kupelekeanga mbele. Kwa hivyo tukiwa na yeye tunanga stress.
Unajua kila kitu yako iko sorted.
Ako sawa.
Pale anaweza.
Mi nikimuona naonanga mambo yote inaenda sawa.
We mzali, wanasema tupige freestyle hapa, tunatembea sana.
Avia msaboga na mimi. Freestyle nani yako?
Kia?
Napenda zikikuja KasaBoss kuzitema, mistari ndani ya kichwa ndazitema kama zote.
Okay. Your freestyle imekuwa jinga.
Freestyle imekuwa safi.
Nataka Samete nimfanyie audio moja juu ya kubadilisha maisha. Na unajua imenibamba sana positively. Amedai amebadilisha maisha juu ya watu kama wewe venye umeongea nao, mkaonesha crime si the best option.
Amereform. Ilipi crime haijengi. Si ndo amelala class.
Yeah.
Vitu kama hizi ni vitu ndogo, vitu maji, stima, kitu ya pesa kidogo sana.
Huyu ndo wetu, huyu ndo wetu raundi chea siku zote.
Lazima ni
Angalia kwa nyumba.
Hiyo stima inamulika hadi kwa nyumba. Hata hakuna haja ya kuwakisha stima ndani ya nyumba.
mwana mtaa hapo, mama kuna shida ya maji kasa.
Okay, vizuri. Shida ya maji hapo tumeona yenyewe iko kibao pale.
Shida ya maji iko, ma drainage nini nini. Mtaa yetu ikiwa na stima, bado stima inasumbua.
Aha.
Tunapata stima huko kwetu iko kwa wingi, tumechukua hiyo side nyingine, mtaa ingine.
Mmetoa ile side nyingine.
Tumetoa side nyingine, lakini sasa tukikuwa tumepoa vijana watu wetu mpata stima, mpata maji, hizi vitu ndogo ndogo zinatuma mtu hii kitu watu hawezi kusahau.
Aha. Ni kweli. MCA anapita. Zina itakuwa ni mbaya.
Ni kisu, siwaambie.
Mwecheche. Hello guys, welcome to Street Vybez Media and leo niko area moja safi, umeizoea sana kuiona kwa mtandao, Mukuru kwa Rubben. And today inaitwa nini?
Bembe.
Bembe, Rubembe, Bembe, Bembe, fully fully.
Bembe.
And today we are having one of a guy who has been chanting his way into the political light, na pia amekuwa kikamna ni slogans safi safi, mwecheche mwecheche, from youth for youth.
Safi safi. Mwecheche, mwecheche, mweche.
Sasa tuko kwenye youth for unity, the growth and all that.
Youth unit.
Na leo niko area yake, nataka nimchambue nione zile kazi pia amefanya, niangalie anajulikanaje street yake na tupeleke. Unatukaribisha?
Mko locked KasaBoss?
Tuanzie kwanza hapo, utukaribishe.
Mko on? Mko area, mko mtaa. Ndio ghetto yetu, ndio Rube Jeng.
Wananiambia sasa utoe toothpick wa kusikia vizuri.
Hii ndio Rube Jeng.
Rube Jeng. So tuanzie tu hapa.
Sasa hapa
Sasa hii niko area yako, for example hapa.
hii ni area mi.
Area yako.
Hapa ndio kwangu, hapa ndio penye napiganisha ile bungalow nyumba ya mawe, ile ndio ofisi yangu.
Aha. Aha. Aha.
Hii barabara ni mimi nimejenga, bado hiyo taa unaiona hapo, mimi ndio nimeileta.
Taa. Hebu niangalie hii taa, cameraman wangu. Unaiona kuanzia hapo chini, pandisha juu. Umeiona hadi huko juu kabisa. Bana, umeweka taa ile nayo inamulika huku kunakaa ni kama ni mchana, tuko London ndani.
Ndio hiyo.
So this was as a result of you working out through things. Nani alikuletea hii?
Wakina
Juu lazima unajuana na watu warefu.
iletwa na huyu MP wetu.
Aha.
Tujaribu msango nyasi. Nikwambia hizi vitu huku zinafikanga, lakini kunapata mtu ako na dondo anainunua na ikiwa area yako.
Okay.
Ma process, lakini juu sasa tuko na hiyo power ya kuletea watu kwa community ndani, hizi vitu ndio zinafika.
Bro, this is a good one. Congratulations. Na inamaanisha ni mtu mkubwa juu kuleta hii si rahisi.
Si rahisi hapo.
Hii kufika si rahisi.
Si rahisi.
Naona barabara unaniambia unatengeneza vizuri.
Road ndio hii tumemwaga mara ambapo ungefika KasaBoss.
Kitambo there was a time tulikuja kufanyanga video ya nani, ilikuwa hapa in case kunyesha huwezi fika.
Ungefika.
Mara msa iko sawa.
Sasa maramu iko sawa, barabara iko biadi goroni zinafika.
Aha. Naona hata uliweka nini inaitwaje drainage inaendelea mzuri mzuri.
Manyumba za mawe. Drainage iko bie.
Top, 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 top.
Ah, nice.
Inasongesha.
Aha.
Kila kitu ni pole pole.
Kuja uangalie bro. Angalia, tokeni hapo.
Hapo ni top.
So drainage ndio hiyo, maji inasonga tu mdogo mdogo.
Top Mzee Ali.
Asikimbie hapo kwa sawa.
Msikimbie, msikimbie. Unaiona chini, nenda chini. Hapo kiasi tu hivyo.
Kung'ara tu inafaa inang'ara, inang'ara na takataka.
Umeona hiyo drainage? Haya.
So tuteremke na wewe.
Teremka.
Ah, nice. Mkubwa. Jina nani?
Keso danga.
Tuko area yako mkubwa.
Bana bana jicha.
Aha.
Sheria chea.
Aha.
Inafaa.
So Mzee Ali, how is it like in this process of becoming an MCA?
Hii process ya kuwa MCA.
The process of becoming MCA.
Hii process ni poa, ni hard na bado ni soft.
Aha.
Inalingana ground iko aje na umeipanga aje.
Okay.
Unajua ukipanga ground vizuri, ground inakuwa better, na ukiwa mtu wa ground na mtu wa community, watu hawezi kuacha.
Aha. Aha.
Akatubuka
Kana nisu. Ngoja, mko na hadi takataka bro. Ulileta hadi takataka huku ama?
hizi za mavijana wetu wengine.
Aha.
Group tu fulani ya mtaa.
Wana make sure.
Wana make sure takataka imeingia hapa, waste management.
Aha.
Inaitwa West Wise.
Hawalipishi, ni free. Huyu kijana ndo akomboka huko, ni wetu.
Nani huyo? Huyu mzito. Ah, big up yourself bana.
Inaitwa West Wise.
Sasa hii ni waste management, wewe unatoa takataka yako unaweka hapa za chakula na hizo matakataka zingine, na ni free, wanakuja wanachukua free of charge.
Aha. Cameraman wangu umeiona? Ah, nice. If you could be having more of those, inakuwa poa sana. Alafu ndio hii area ofisi.
Ndio hiyo ofisi yetu.
Umeona ofisi mkubwa? Hiyo ndio ofisi. Hapa ndio tukiingia Youth for Youth.
Hiyo ndio ofisi yetu.
Angalia hapa.
Slogan utaibadilisha vizuri.
Youth for Youth.
Tuweke sasa unity.
Hebu tuchague hapo. So ni Youth for Unity. Imetingwa.
Imefunga.
Ah, ina shida. Wacha wataona kwa hizo video zingine.
Sawa.
Ah, so there was a time nilionanga kitambo kukiwa nikaa kuna chomeka mnamwaga maji nini, ilikuwa ni wapi huko exactly?
Ilikuwa ni ringine hapa juu.
Oh, pale hivyo juu. Mlitafuta maji bro.
Kwa tumezima, watu walikuwa na zima usiku ningempea mandoo.
Aha. Kamera yangu nayo inaenda ikiangalia wapi? Mtu wangu ni kama tu anakimbia.
Sasa hii tuko na uhaba ya maji mtaa.
Aha.
We have scarcity of water.
Aha.
Lakini inabidi saa wamama inabidi saa 9 usiku they run for water.
Aha. You run for water.
Saa hii now as we speaking saa hii
Hebu acha niulize swali mkubwa. Niaje mkubwa bana?
uliza
Uko salama? Uko salama kabisa. Sijui unanisikia? Akiongea nasikika? Unajua huyu jamaa ndo Mzee Ali.
Namjua mzuri.
2027 imefika siku ya kuweka pale MCA. Kura kwa nani?
Kwa Mzee Ali, shamba ni mwenyewe.
Aha. Amefanya nini hii area? Una feel aje? Utamu yake ni gani?
Hii area so far ameweza kumwaga mchanga mahali kulikuwa kumesombwa sombwa na maji, at least kumekuwa
Aha. Aha. Sa barabara ukiniona ukiingia hivyo unakuja smart.
unakuja smart. Ya, kuna ngo Kamwinzi wao watu wako
Taa ameweka pale. Aha. Kuguza guza aguzi hata kidogo.
hakuna kuguza.
Sasa hii nimeona pale hata kama we mwenyewe hauna, tuseme stima zipotee. Ni za sola, si ndio?
Za
Za sola.
So hata stima kwako ikipotea,
sola hizo.
Ya,
Inawaka tu hiyo.
ukijisikia kwa nyumba ukiwasha mlango hivi,
stima iko gangari. Ya.
Ile sola ina ile stima inamulika hadi kwa nyumba.
unaangalia kwa nyumba.
Hiyo stima inamulika hadi kwa nyumba.
Aha.
Hata hakuna haja ya kuwakisha stima ndani ya nyumba.
Okay.
Yeah.
Na pale kwa vijana, what do you feel pia anafanya mzuri?
Okay, to my opinion, ile kitu Mzee Ali anafanya kwa vijana, anapea vijana motivation.
Sure.
Ya, anapea vijana motivation ya kuendelea na mbele.
Na mbele kukaza.
Ya kukaza.
Nimeshukuru sana. Jina ni KasaBoss, channel to Street Vybez Media.
Kwa sana. Ya, pia mimi naitwa Nicholas.
Ukipa Nicholas, kutoka pande gani Nicholas?
Nicholas.
Kutoka pande za Machakos.
Machakos wapi?
Machakos Kariani.
Kathiani.
Yeah.
Big up yourself. Mzee Ali, watu wako na sifa yako bro.
Jamaa hao watu wetu.
Hata uongei unakaa kando huko.
Natulia. Hii community ni yetu. Unajua hivi vitu lazima tusongeshe.
Sure.
Pole pole tu kidogo kidogo.
Aha.
Tuone venye community yetu KasaBoss itakuwa.
Aha.
Chunga hapo siduni.
Cameraman, tembea tu usikuwe na uoga, unaangalia tu nyuma polepole. Najua cameraman wangu hajazoea kutembea. Yesu wakubwa, mko salama? Natembea na huyu kiongozi, mumemkubali huyu kiongozi?
Kodak.
Ako sawa? 2027. Vijana wanajitoa. Ako poa kabisa. Asanteni sana.
Kodak. Tutembee.
Lakini ama wewe ni wanaume tu ndio wanakupenda. Akina mama labda yuko mambo yako. Yes, habari akina mama? Uko salama? Huyu jamani tu Mzee Ali ni leo unamjua? Mimi nimeulizia kuhusu mambo iko kabisa mzuri? Iko kabisa? Uko salama? Sisi tunaangalia tu area yenyu vizuri, tuangalie mambo. Naona leo maji ni kama hakuna. Kuna shortage kidogo. Imagine nimeisema ikakuja, ndio imekuja.
Maji iko na shida. Jonte.
Yeah.
Waje mkulima.
Tunasema yes, mkubwa.
Kobie. Bado ni kiongozi bado huyo KasaBoss.
Wewe ni kiongozi pia. Ah, nice.
Na so what wewe tuseme umepata hii kiti. What else, like what do you think unaweza fanya different? Because by the end of the day, yes, kuna hizo vitu kidogo umesema is happening, you are doing. What different do you think unaweza fanya?
Vitu ni mingi KasaBoss tunaweza fanya.
Tembea on the side, usijipe stress cameraman.
Vitu ni mingi tunaweza fanya. So unaona sasa kama Kasa boss.
Ukitembea the side utaona tu vizuri pale unaenda.
Simona mtaa wa mama.
Hapo mali kama pale hapo.
So simona mtaa hapo mama kuna shida ya maji Kasa.
Alafu unaangalia tu mbele vizuri. Shida ya maji hapo tumeona yenyewe iko kibao pale.
Shida ya maji iko, ma drainage nini nini. Mtaa yetu ikiwa na stima, bado stima inasumbua.
Aha.
Unapata stima huko kwetu iko kwa wingi, tumechukua hiyo side ingine mtaa ingine.
Mmetoa ile side ingine.
Tumetoa side ingine, lakini sasa tukikuwa tumepoa vijana watu wetu mpata stima, mpata maji, hizi vitu ndogo ndogo zinatuma mtu hii kitu watu hawezi kusahau.
Aha. Ni kweli.
Lakini ukisahau hizi vitu ndogo ndogo hadi watu wanakusahau.
Wanakusahau. Na naona watu wanakuangalia angalia ni kama uko celebrity huku sana.
Sasa kutembea huko.
Tukitembea wanasimama kidogo waangalie angalie. Waone ni mambo gani inaendelea mtaani. So how is it like growing kwa hii environment? Umesema umegrow huku.
Nimegrowia huko.
Aha.
Environment Kasabo si mbaya na si poa, unajua ni kujituma.
Aha. Ni kujituma.
Deno deno. Hii maisha lazima ujiseme, kwa sababu kujituma kuna pale unaweza enda. Asanti.
Umesalimiwa hapo. Salimia watu wako hapo.
Uko bie?
Uko salama?
Niko fiti.
Eh.
Jose.
Aba big man, mko salama? Wacha tusalimie wale vijana.
Tatafutana.
Mzee aliwacha kutoroka vijana. Salimie vijana hapa bana. Mko salama? Tumekuja kumulikisha hii area yenu kidogo.
Mko gweze? Mko aje jana toroka.
Eh? Nataka niende naye na nimrudishe hivi.
Tunatembea.
2027 mtapea hii kijana MCA. Huu ndio wenyu. Wacha nikuwekee usikie vizuri.
Hii jeshi yangu.
Ati huu ndio nani?
Huyu ndio wetu, huyu ndio wetu raundi chair. Siku zote. Huyu ndio wetu, lazima tumpatie sababu yake.
Niko na jeshi yangu.
Hatuogopi chochote.
Na sikubahatisha Kasa.
Unaona? Huyu ndio chair wetu.
Asante. Mnampenda vizuri.
Tunampenda mbaya sana.
Ah.
Mko bie?
Hakuna kudanganya.
Bana. Sasa tukiwa tulie, si ndio?
Ah, nice. Ah, wazi.
Ndakuja nipige jaba tukiwa tumetulia mnielezee form. Ndakuja hapa tutulie na nyinyi, si ndio? Ulize huyo jamaa. Sawa.
Vijana wako hao.
Vijana wa base.
Aha.
Mtaa mtaa tu mdogo mdogo.
So ndio nilikuwa nakuuliza nikiangalia hizi environment zako, growing in this environment inakukalia, tupatie picture and umegrow huku, you want to be an MCA.
Tumegrow huku Kasa.
Aha.
Life ni hard, life ni hard ndio mtu afike hapa.
Aha.
Unajua kufika hapa ghetto si rahisi.
Sure.
Labda uko umededi, uko sawa kama uko umeumia, unaona, kama uko jela, unaona.
Aha. Aha.
Mtaa ni kujituma na mtaa. Mtaa kuna mambo mingi. Unaweza pata mama ya mtu mlichopo na kijana mwingine anataka uendelee.
Aha. Sure.
Mama yake anakulia moto. Unajua mama wengi wakongi wazuri, watu wengi ni wazile vitu za kurudia rudia watu.
Sasa watoto kama hawa, wewe unaweza utaka future yao ikae aje?
Hata mimi sisi nataka KasaBoss tukae ghetto. Una life ya ghetto. Mamboni? Life ya ghetto si poa.
How can we do, because by the end of the day tuna you as a leader unafaa uko in that position where unaweza transform. Ukiangalia kama huku ni machuo machuo machuo.
Mko salama? Tuko salama?
Yes. Uko wacha tusalimie. Mheshimiwa, salimie wazee.
Najua sisi ndio wazee wa kijiji.
Ndio hiyo. Unajua wewe uko kwa committee.
Bwana. Sasa mkianguza sote hatuwezi kataa.
Lazima nikuje.
Wacha tupange hivi turudi.
Acha tupangane vile lazima tembee tembee afu tujue wenye kuko, si ndio? Lazima unajua, wewe ni mzee wangu.
Ndio turudi. Asionekane kwa TV.
Sawa.
Anapeana kitu. So unasikia sasa Mzee Ali, because wewe ndio future, how can we transform it? Inaweza badilishwa aje?
Transform, tunaweza transform tukiwa kwa hii politics.
Aha.
Na tukiwa pale kuna do community vijana tunaweza wa mentor, tunaweza waongelesha kabla wa grow.
Aha.
Na tukiongelesha hao vijana wakiwa wadogo wadogo.
Aha.
Tunaendelea kuwa capture wakipanda venye wanapa.
Comment. Aha.
Wanakasa hapo. Sasa yuko bie.
Ndio yake.
Lakini tukosa kuwa mentor, hawezi kuwa fit.
Aha.
Tunafaa tunawaongelesha kitashana hivyo wakiwa wadogo wadogo.
Ah, pepeta pepeta, kama upepete, kama upepete kijana. Pepetea hapo. Wapepete 20 zao. Ah, inakataa kupepeteka. Ah, eka hapo, eka hapo. Ah. Patia hapa tuone kama kuna mapro bana.
Waingo. Sasa niko na sharpshooter.
So ndio nakuuliza wewe, kuja kijana nikuulize swali. Tuseme wakuwe MCA, unaweza taka afanye nini? Ni nini wewe kama kijana sahihi una Mzee Ali akiwa MCA unaweza taka afanye?
Mzee Ali akiwa MCA anataka fanya.
Asomeshe, let me give it to you. Unaweza taka afanye nini?
Someshe watoto, Nini?
Aha.
Weke hizi malights ili wezi wasiibie watu Na barabara.
Lights zikuwe kila mahali, watu wasibiwe. Barabara. Naona hata lami imefika hapa kidogo mzuri. So nini ingine?
Na hospitali ya kutibu
Na hospitali. Hakuna hospitali.
iko, lakini inafaa ikuwe mingi za lami.
Inafaa ikuwe mingi kiasi.
Fa iko kubwa.
Na hamtaki vitu za watoto, nyinyi mko na grao ya kucheza?
Hapana.
Iko wapi?
Iko huko lakini iko poa. Tunafaa tuweke carpet, si ndio?
Iko mbali. Hakuna mahali inaweza kuwa karibu juu si kila saa mnaweza enda huko nyinyi wote, si ndio? Kama MCA waletee, si kwa ni karibu hapa.
Kata.
Akutafutie pahali tu mnaweza kuwa na hata swing. Nyinyi mnajua swing? Mnaendanga kuswing wapi? Ile ya kufanya hivi
Yes. Yes.
ni shule, yes. Watoto wa matajiri si wanajibamba na hizo kila mahali wakienda out. Pia nyinyi unaona hizo ndio vitu. Inafaa mnaletea ka playground kwa watoto karibu. Mnawekea vitu za watoto wasigrow akiwe machua.
Pale kuna katafu. Si ndio nataka tuweke social hall. Iko na kila kitu ndani.
Social hall iko na kila kitu. Because sasa unapata mtoto kama huyu ana grow. Sasa ukimpeleka supermarket anachukua unga ugali na sukari instead akimbilia tu ile tu watoto.
Za kucheza.
Wanipata?
Tutajenga social hall ya community. Tunaweza kufikiria.
Sema ni Mzee Ali.
Mzee Ali.
Asanteni, tutaongea. Haya. So unaona? So
Sawa.
wewe ndio kioo sasa. Na unaona as a leader as you're starting the journey.
Pita. Kwa sawa. Ukala sogere. Ndio kujio hiyo wifi bana ni.
Yes, wakubwa mko salama?
Ndio kujio wifi ilikuwa hadi mkono.
Nataka nitembee na unajua hao viongozi wanakuja new generation. Vijana sasa hawa new generation. Hataki wakuwe kama wale viongozi wengine. Kidogo wanaingia, wanatoroka. So nataka hii video tunaichukua, angalia area yake vizuri. Akijaribu kukanyaga pale 2027, akuja tuonesha amefanya nini. Aya, mko naye?
Picha sana najua sisi toroka bana.
Picha amesema ni hapa.
Hatuwezi mwacha.
Wanajua.
Hata anajua.
Alafu nikamuuliza aje, anaweza hama? Akaniambia hawezi hama.
Hawezi wa
Ningekuwa kwama ningekuwa
Ama tunafaa tumrudishe. Ajue tu hivyo.
Akijaribu.
Akijaribu tunamchukua tumrudishe pale alikuwa. Hapo hapo tu. Hata jua shida itakuwa hapa.
Sure.
Tumrudishe hapo home.
Na wewe unaweza sema wewe unategemeanga nini kutoka kwa MCA?
Kwama siwezi ama wanajua.
Unajua hizi ni vitu zingine hatuongei. Wewe sasa tuseme umechagua mtu kama MCA, unategemea nini? Cameraman, I hope unamsikia akiongea. Haya, sasa.
Sasa MCA tu ni maendeleo.
Angalia iweke ikue, wacha tu.
Kama road hivi. Vitu kama tu road hivi.
Wacha nimweke.
Nasema tu vitu kama road hivi.
Mata.
Vitu kama nare. Hivi tunasaidia tu mwananchi wa chini.
Bedhi ameacha kiniambia kwanza huku shida kubwa sana ni nare. Hadi ni kama mmeboro from the other side. Hamna yenyu yenye ina run vizuri.
Na hii pale maji ma drainage hivi.
Ma drainage.
Kuna vitu kama hizo, alafu baba kama hizo watengeneze.
Hizo kunywa.
Na hizi kwanza hizi ni kazi za MCA by the way. Hizo ni kazi ya
Hapo sawa,
Hizo ndio zile kazi kwa mdomo yake tu
MCA.
wanazuia.
anaangalia angalia haraka haraka tu.
Okay. Haya, Mzee Ali
Alafu promote talent za maboys hata anajua.
anajua.
Talent.
Ame promote.
Talent sisonge.
Aende nazo tu anajua hivyo.
Anajua.
Wa mpira siliwekea juzi bolo akina Pinches.
Haya.
Bana, kwanza juzi kwanza tumeshukuru kwanza ametuwekea hapo tunaona.
Pale ameshikilia hapo aendelee kutoka hapo zaidi.
Ka tournament.
Tumeshindania mbuzi hapo tumebambika aje.
At least.
Mbuzi na ngiri 30 number 1, number 2 alikula 20, number 3 10.
Hivyo.
Ah, nice.
Nataka hivyo sasa.
Ai, kijana anajikaza.
Hivyo tu hivyo tu.
Na bana sasa huyo ndio sasa yeye ndiye MCA wetu. Si hatujui mwingine.
In short, si ati ni kami, ni MCA.
Yeye ashakuwa, yeye ashakuwa. Juu hadi sasa ukiangalia ile unaona hizi barabara zilikuwa mbaya, yeye ndiye amezirekebisha, unaona?
Ni karatasi tu anangojea kuchukua.
Kuna hii mchanga inatokanga Bachu.
Ya Bachu.
Hiyo ndio inatumwagia sasa kwa road, at least mahali kuna shida shida, sasa hii inaokolea, unaona?
Inaokolea.
Hakuna matope. Sasa hivi unaweza tembea hadi na patipati. Unaona hadi kukinyesha, uko tu sawa.
Unatembea na lollipop. Kutu sawa.
Okay. Bro, nilikuwa nadhani nikitembea na wewe hadi wifi inaletwa.
Tembe, si ndio? Sio hiyo wifi unaletewa. Huyu akana huyu jamaa wetu wa wifi huyu jamaa.
Nice one. I thought actually nikitembea na wewe naweza kosa oh, mafans wangu. Jamaa. Best. Niko na wewe Mzee Ali, vijana wangu wanasema na ni trace sawa. Nyinyi artist.
Ni aje? Ni maartist.
Na sisi tuna organize kitu tuko tunafanya pale kwa kwake freestyle.
Hapo kwa wangu hapo.
Hata sasa tunapiga ingine mbaya after hapa tukitembea.
Tunapiga ingine.
Si umeona speaker imebebwa? Si tuendeni na sisi basi ndio tupige huko tumalize hayo maneno. Tunapiga freestyle.
Hiyo ilikuwa nataka ni aje?
Unajua Mzee Ali? Na Mzee Ali mumwambia wewe ulete competition ya Wanisa, tufanyie mnisa moja hata audio na video.
Aka jamaa sikiza kako fresh.
Si ndio?
So Mzee Ali, tumekuweka kwa shida.
Lazima mnisa mwenye anacheza fiti tunacheza na yeye.
Afanywe audio moja na video.
Audio moja. Ndio. Doba jinga mnashikana bado na mavijana. Ndio.
Nice.
Ndio hiyo mtatumia 2 3 nione.
Ah, wazi. Okay, tunaenda mbio sana.
Twende hivi, twende hivi.
Wewe sasa saa zingine unaweza kaa nyuma, si kila saa mbele. Unaweza kaa kando.
Salimia mama, tusalimie mama. Habari chaji. Chaji. Habari mama.
Yes, mkubwa, uko salama?
Tunawasalimia.
Habari mama?
Tunapita tu tukisalimiana.
Uko salama? Utasalimia watu. Leo
Nitawasalimia.
Ya kimoda.
tuko hii area tunataka kujua Mzee Ali amesema anataka kuwa MCA.
Ukaje kimoda? Die.
Huyu anawezana.
Nikasema wacha niangalie nione kama ni ukweli anafanya kazi ama ni story tu anataka, na kwa ground mambo ni different.
Tembea tembea kimoda nakutafuta masaa ingine. Nakutafuta.
Ako sawa Mzee Ali.
Umesema huku Mukuru kwa Rubben Mzee Ali ndio yeye.
Ako sawa.
Anafanya nini mama?
Huyu anasaidianga watu sana. Ukiwa na shida ukimwelezea na kupelekeanga mbele. Kwa hivyo tukiwa na yeye tunanga stress.
Unajua kila kitu yake iko sorted.
Ako sawa.
Pale anaweza
Mimi nikimuona naonanga mambo yote inaenda sawa.
kuisha.
Wewe ni mama yangu.
Ah, nice. Ukimuona kila kitu.
Mambo inaenda sawa.
Asante sana. Nimeshukuru sana.
Asante, asante mama.
Haya. Bana, na ni kama hii area yako love iko mingi.
Uko salama madhe?
Hii area yako ni kama watu wanakupenda sana bana.
Area yetu tumeshikilia.
Na ni kama ground umepata.
Lazima nijenge ground.
Na mbona hatuwaoni kwa media sana nini, ama mnafanya vitu tu?
Lazima hatufai tokea vitu tu chini ya maji. Mambo popoa, mlimaliza maneno?
Yes. Aha.
Kwa ground tunatulia tulia.
Aha.
Tubonge bonge na machacha, vitu zingine za ground kasa.
Ni kweli.
Vitu zingine si lazima ati tumewekelea mneti ndio watu waone.
Sure.
Madhe. Tusalimia madhe, tusalimia vijana. Madhe habari. Yeah. Mama yake.
Inakuwaje bana?
Popoa.
Kumbe pia mimi ni celeb bana. Na sijui.
Niko fiti, mko na jamaa hapa.
Mnajua KasaBoss.
Unanifichia siku hizi, utajirika changa hizo.
Nice one. Yes, habari mama. Uko salama? Nimefurahia kukuona. Wacha nisalimiane upande.
Tunatembea tembea hapa bana, mko bie.
Yes, mkubwa.
Hadi mimi niko best.
Ninachambua jamaa anataka kuwa MCA, nikasema lazima nichambue yeye.
Niko.
Kwa ground anajulikana.
Sabini. Samete.
Na tumeleta TV sasa inachambua mambo ya street.
Mko shava. Henry.
Hatuwezi fika kwa zile TV kubwa, tuko na yetu.
Juzi mkurudi.
Inaingia ground, inaleta mambo.
Mama je.
Kazi mzuri mama.
Tunatembea bana na KasaBoss kidogo kidogo tu mtaa ingo.
Haya.
Yeah. Si tutapatana. Sile siku ni by lunch masaa nyingine.
Wazito, mko salama? Kuna msanii hapo?
Tunataka picha.
Haya,
Kwenda kuwapisha kwa chief. Ulisha.
acha nikusalimie. Sasa tuko na Wanisa hapo anaenda kupiga mambo.
Tumekuachilia, hujakuachilia.
Kwa unajisikia freestyle? Kuja bro.
Tumekuachilia.
Ama ipigwe hapa. Ama ipigwe hapa. We Mzali, wanasema tupige freestyle hapa.
Ambia na msaboga na mimi.
Tunatembea sana.
Freestyle nani yako hapa.
Ipigwe hapa.
Hapa hapa.
Haya. So guys, we'll be coming back to talk more about this, but for the meantime, wacha tuende pause kidogo.
Moja hapo. Moja ibe. Na ibe yenye masase.
Freestyle utaipata kwa Street Vybez Talent Hub.
Masase wanipigia simu leo akiteta.
We are coming back with DJ Ali.
Leo. Ibe yenye masase anapiga.
Napenda zikikuja KasaBoss kuzitema, mistari ndani ya kichwa ndazitema kama zote. Wanangoja niandike lakini ziko kwa kichwa ndazitema kama fucking wabaki wakita. Samete ndiyo jina walibaki wakiteta, barabara baroda niulize vile tu ufanya. Hiyo ndiyo njia ndakuonesha tofauti. Nikifika warisa wazani cheki.
You never know, sahi unaijua. Youth fi unity ndo slogan natambua. Tunapurura madaba za karura katoto mali safi na bado kakona tu. You never know, sahi unaijua. Youth fi unity ndo slogan natambua. Tunapurura madaba za karura katoto mali safi na bado kakona.
Kingusu sini kitam kinafanya hadi manjege wa Medina mabusu.
Okay?
Nataka nipige doba ichat kwa hizo chat. Nataka tu mafans wa jinice ndo ni patch. Nataka nipige doba hadi haters wa catch. Nataka nipige luku kwenye plane na maclack then plus nifike senkente zange na clutch. Nataka mamsu wa ghetto inyakua ghetto rap.
Mtu akipita hiyo line na kuchukua ngoto.
Waliteta sana wakati niko kwa crime, sasa wanabambika vile naishi nao fiti. Waliulizanga ni wakati gani ingefika Sameta rudi chupa kaeka mrazi, bado niko fiti na chatisha mtaa. Kitu nimebaki barabara kuzigiza, washabaroda nazipiga wanateta juu vitu miutu sitambui hizo vitu napiganga life, napiga vitu tu tam. Samete ndo jina walibaki wakiteta, nisha change bana jo. Samete ilikuwa ya madhag, sasa nite Raccoon Boy, napenda vitu tam, vitu smart vile zinacheza kamera, napiga vine vile ziko fit.
Uwezi yamini yaminia ekelea, niko chuom hapo mbele na ngojea. Form kana dosi tunaekelea, kani kindom tunajaza mbolea, ukipita choche mbaya bro unaogelea, huku ghetto ni kungori bro usiwori, patana boy jua atakutori, lonely falling dodging bullets, that's the lifestyle.
Ai, kwani pesa na panti kwa kitu kimoja? Naingiza kitu ndo nipata na panti na do.
Unpredictable maisha kuficha si lazima. Form bado wrong, pigo tisa kumalizwa. In a Game of Thrones, kimangoto niko zone, nikifly kama dragon, kubonda kama Thanos.
After kutema Chavez na kutemea heavy verses na kute Luku jingwa super wako aki aki ubombo mingi morio kwani au na akili pedi wangu ndo bado wangu wakili na bembe ndo na wakilish Kasa Boss oh, okay. Na roga dinasikia nizitoke tumekoma kwa matope but lazima tutoke mogaka jwa matoke malaki
So inafaa warudi nyuma wafikirie nini wanaweza kujiendelesha kimaisha.
Wafikirie waimbe wimbo mzuri, hata ukiwa hapa unaweza sikiza. Sasa mafurumba ya mama utasikia kweli?
Siwezi sikia.
Haya, mama amesema hawezi sikiza mafurumba ya nyama. Yeah, so
Madhe, wacha tutatembea, si ndio?
Tumeshukuru mama. Waanze kuimba vitu za maana wa vijana. Hiyo mchezo Asante.
Maluda. Sasa hii ni base ya morio yetu. Maluku maluku ni chaji yetu.
Niaje big man? Uko freshi? Nashukuru sana. Aya, ningekuwa na pesa leo ningekupromote. Nilikuwa nahitaji viatu kama hizi. Ni how much hizi? A punch. Ningekuwa na deo ningezishika. Nimesijajibebea pesa leo. Kama hii ya Puma ya black.
Lakini tutatembea.
Tutatembea round nyingine. Kazi safi.
Kazi safi.
Mtu huyu akitaka kukuja hapa jini, unauza hadi mtandao? Mtandao unajiitaje? Maluda. Mtandao pale TikTok mapicha nini nini nini. Nice. Na naona bado unawabeba luku ni yenyewe. Na hii kama hii unawasukumia na ngapi? Kwa serious. Haya, kwa hivyo ni kitu tunaweza afford. Nice one. Asante sana. Na ni legit.
Mimi ndakuja Maluda ni anwe zinanitoshea.
Wazi mkuu. Mzee Ali. Unaona aje bwana? Tumepiga freestyle jinga. By the way, if you have not watched the freestyle, tulipatana na wasanii na wakasema tufanye kitu. Tukapiga shughuli na Wanisa pale. Hiyo freestyle imekuwa jinga.
Freestyle imekuwa safi.
Nataka Samete nimfanyie audio moja juu ya kubadilisha maisha. Na unajua imenibamba sana positively. Amebadilisha maisha juu ya watu kama wewe venye umeongea nao.
Amereform.
Mkaonesha crime si the best option.
Ilipi crime haijengi.
Yeah, that was really nice bro.
Crime ni kitu si poa. Sasa crime lazima tuongeleshe machaji yetu. Tueleze iko hivi na hivi.
Okay.
Life ikuwe sawa bana. Sasa kila kitu ni kujituma.
Na sasa ndio nilikuwa nakwambia, hebu tafuta watu tuweke one event mzuri. Hiyo hautawaitisha mambo mingi sana juu tuko na public address. Tuweke kitu moja na tuweke vijana do. Hiyo kama hiyo siku yenye tulikuwa nasema.
Ndio hiyo.
Inakuwaje chaje? Niko fresh my G, labda wewe.
Munikile.
Mana boss, mana leader.
Mana boss, mana leader.
Bana hivyo hivyo.
Kwa hivyo mnanijua? Kwani mimi ni celebrity?
Wewe
Aya, mimi ni celeb. Toto, rudini home sasa.
Venye ulitoa msaga.
Calypso, rudi sport.
Mimi wasanii.
Hivyo hivyo.
Ni huyu, si utokee hiyo base tumesema yeye ni msanii.
Watakuja hall tunajenga utokee tuone rada.
Utokee tuna hiyo siku tunaweka mtu ashinde
Shato atakuja acha tupige na panga tutegelee tu mneti.
Tutapanga, si tutapanga. Yeye ndio atawaambia kwa mneti, si ndio? Lakini angalia iko na doa, hatufanyi bure. Si ndio?
Kambuzi.
Itakuwa na kichele. Tutaweka kitu. Haya.
10 yako by peace.
Haya.
Si ndio siku hapo ofisi hapo lazima.
Inakuwaje? Acha nikupatie. Sikakuwa
Lazima ukiwa gwedhi.
Wazi.
Majaba kwanza. Kasa long time. Get address.
Sasa wewe mzee Ali unataka kuwa chairman. Maji na ati nini unataka kuwa MCA, already wewe ni chairman.
MCA.
Maji inasumbua kina mama. Angalia sasa inakuja inaisha. Ni kama inakuja na uoga.
Saizi Kasa bosi nilikuwa nakwambia ile kampuni ya Loto ni yetu na tanki ni zetu. Sasa tungekuwa tumeweka hapa tanki za lita 10,000 10,000. Basi tukatengenezea pale juu mama sasa ungekuwa amekunywa maji.
Inabaki ikikuja inakuwa mara moja kufika hapa tu ni one time.
Ni one time maji huku tena ni mingi, MCA ndo amelala class. Vitu kama hizi ni vitu ndogo, vitu maji, stima, kitu ya pesa kidogo sana.
Because it's very sad akina mama wanapangia maji
Wanapangia
Kitu naweza sema saa hii, tunaweza sema hii KasaBoss saa hii inalipiwa, inafanya na AMT akiba mashinani, wamama wanachota shilingi sumuni
hapa hii masaa yote. Mom, hiyo si ni mbaya sana. Oh, ni 50 cent.
50 cent. Bora ume top up unapata gede.
maji.
Oh, so wait. Una mtu ana nini na kadi?
Ana nini hapa na kadi, anatoka na kadi.
Kadi hiyo kadi ni moja.
Mimi hutembea ghetto lakini pia mimi sina ujanja.
Kila mtu ako na kadi yake.
Woza kabisa inshallah.
Token. Token. Ni kama unaweka token, unalipwa na 50 cent.
Si yaani mtu anachota maji na token.
Ushikaba 50 cent unapata gede. Wamama wote mtaa. Hata leo ndio imekuja.
Ni gava.
Okay.
Unapata. Sasa ukiwa na 50 cent unakuja unachekesha, mtungi yako moja inaingia. Lakini sasa
But imagine sijaijua hiyo kitu cha. I think it's hata nimeshtuka.
venye chair amekuja na program alikuwa anasema tanki iwe
Kila
Sasa
kila section.
mahali.
nafaa tuweke tank kila barabara, tank kama tatu.
Maji
Na sasa mtu kama ana doa hawezi chota. Tuseme kama unajua
basi. Kama top up juu ya tanki yake akiweka tank, ukiwa na tank una pesa unakula hii.
inakuwa ni rahisi. Na uko sure ukipata MCA utaweka tank wewe.
Hizi ni vitu ndogo ndogo, kitu ni rahisi sana.
Kwetu ni rahisi hiyo. Hiyo ni vitu ndogo. Unaona? Sasa hivi unaona kitu kinachekesha. Sasa hiyo imeisha.
Acha nione venye ataweka imeisha.
Acha uone inachekesha 50 cent. Ndio hiyo inasoma. Ndio hiyo inatopa.
Mimi unajua nadhani ni kupotea inapotea yote imenyeacha.
Hapana.
Ile Nairobi Water sasa.
Oh.
Ikiclick 50 cent ja.
Nice.
Twende.
Haya, sasa. So guys, umeona for the first time, did you know that maji inabaiwa na tokens?
Alikuwa part of project of that.
So ni the project yenye ulichangia uka make sure at least kwanza ikakua.
Hii tuliongeleanga ikakuja
Hebu nielezee kuhusu maji kama token because I've never known such a thing.
maji kama token.
Of which ni cheaper because kuna pali mtungi ni 10 bob, sasa wanaichota na 50 cents.
Hapo na 50 cent.
Aha.
Hiyo maji ni ya gava, gava ndo waliweka hizo matoken hizo maji hizo token water hizo.
Aha.
Sasa hizo kupata maji ni ya kadi ni kao, maji ni ukilipa kwa gava,
Mko hapo, mko hapo, mko
Aha.
hiyo maji inatoka.
hapo, mko hapo.
Kuna masaa ingine nakosanga kuja.
Aha.
Na kuna masaa ingine hii. Sasa kama leo imekuja juzi karibu wiki mzima haijakuwa.
Iko. Aha. So sasa ile una prefer kukiwa na tank inakuwa better.
Na prefer kuwa na tank.
Kuna rationing.
Kama tuko na pipe yetu, hii ni vijali.
Na kwa tuna rationing. Aha. Aha.
Pipe tunailipia kwa Nairobi wote inaleta maji kwa community indirect. Hakuna pali wanakata ma.
Na uko ready kuilipiwe. Uache hii mambo ya mchezo ya token.
Hizi kampuni ziko hapa zimetosha kulipia hii maji.
Hiyo loto unasikia unaongelea sana.
Hiyo loto, hizo kampuni zote zimetosha zilipia hiyo maji.
Okay. Ah, nice, nice. Anyway, at least it's a tour na nimefeel at least watu wanakujua, watu wanakuappreciate. So sasa na bado hapo ni pengine pa token.
Hapo ingine ziko mingi.
Ile ni token nyingine.
Hizi
Ziko mingi
Oh.
dispenser ziko zote zinatoa maji.
lakini si zote zinatoa hiyo maji.
Okay.
Lakini iko na rationing. Ndio maana MCA alikuwa anasema akuje na tank kwenye hiyo maji iko inawekwa hapo, watu wanachota
Oh. Aha. Ina. Haya. Inabaiwa tu mara moja yote inawekwa hapo.
yani
Inaletwa, inawekwa, kuna masaa maji na kuanga kwa wingi.
Aha. Aha.
Zinaingia kwa matank, tank zinafungwa. Ile masaa maji hakuna, tank zinafunguli.
Aha.
ndio watu wanafunguliwa maji.
Okay.
Watu wanakunywa sasa kwa community maji.
Kwenye hakuna rationing.
Ah. Iko sawa, iko sawa. Anyway, as tuna finish because tumetembea, tumechoka choka, tu nimekuchokesha na niwe ni muhesh. Unajua sasa sifai nicho keshe muhesh.
Bana, lazima tupige kazi
Kuna
Tumalizie hapa kwa shule ya Ruben Center, tumalizie hapo kwa Ruben Center hapo kwa gate.
kasa.
tunataka tumalizie pale.
Kwa Stenje.
Wapi kwa taa?
Anywhere from now pale sasa tunaweza malizia sasa.
Nilikuwa nataka tumalizie hapo kwa Ruben kwa gate.
Aha.
Ndio ki.
Hapo ndio tunataka tumalizie hapo. Haya. Eh? Asi tunaendelea, tuna shida, tunaongea. Kutoka tuanze kutembea tuko 7 minutes sasa. Kutoka ile time ya huko. Haya. So MCA anapita. Zina itakuwa ni mbaya.
Ni kisu siwaambie.
Mwecheche. Sasa kuja hapa MCA ni kuweke kwa shida. Huyu kama huyu sasa ukikuwa MCA usikasirike, labda tunanunua.
Usikasirike, usiwe mtu kasirika. Tugotee basi. Tugote kwa kamera tugotee. Usiwe na hiyo roho. Wewe unakuwa kama buda yako na venye buda yako ameishi kuchangamuka. Wewe kwa nini unamelala hivi?
Anaogopa, unaogopa kamera? Na ni mwanaume, utatoboa Nairobi bro.
Hapana, Yesu achana wewe.
Atatoboa Nairobi.
Ah, wewe.
Wewe wacha hiyo mchezo.
Uko mchokozi msawa.
Kijana ameshaingiza, wewe usiniweke kwa menje. Ajui kama chunga wewe. Obedhe, angalia mimi hapo chuo kuonesha landmark tuko Rubembe.
Alikuwa part of it.
Walikuwa wanafukuzwa juu ya
Ngoaje?
Walikuwa wanafukuzwa juu ya
ile dogo ndogo ndogo, ni kama prep, do ya prep, do ya nini.
Imewararua sana. Haitararuka success.
But as a chairman, he came through, ka speak to the community.
Jana bwege.
Wazazi pia, unajua wazazi walishinda kubonga. Lakini through yeye kama chairman, John Bonga akasema, akastand for other parents.
Okay.
Lakini the teacher akakuwa keen, aka follow up.
Unamsikia? Okay.
Sasa watu wafukuzwe pale juu ya miscellaneous, pesa ndogo ndogo.
Hizo mtu aendi home.
Pesa ndogo ndogo hakuna, they cater for.
Na hizi ni classrooms hapa.
Hizi classroom, hizi ni
Chungulia hapo.
MCA mwenzangu.
technical courses. Classroom
Kiwanja ni moto, hizo kuro lete huku.
Technical courses. Oh.
kuna course mingi hapa, kuna tailoring. Hizo yani hizo ma small small catering, yani hizo small small courses ziko.
Ziko. Okay.
Ni institution kidesign.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, nice one. So as we wind up, unasema aje bana? Today imekuwa ni tour mzuri.
Today imekuwa poa. Sasa.
Tumetembea tembea.
Mambo imekuwa shava.
So watu wenye wanafaa kukupigia kura ni wa hivi peke yake, sasa ni hivyo vyote?
Hapana, hii yote ni mtaa yetu.
The entire Embakasi Reuben Ward yote.
Hii yote ni Reuben yote hii. Hii jagawanika, hii yote hivyo yote hadi huko.
Hivyo hadi huko. Sasa hadi huko, huko hadi huko juu kabisa wanakujua kila mahali.
Hadi huko juu.
Kwa reri.
Huko nao unajua unajulikana ile side ya kule vizuri.
Kila pa huko wote.
Hii side ni yako.
Acha hadi reli, hadi huko.
Huko hadi reli kila mahali.
Huko mama, umeona hiyo ni mtaa ingine nimekwambia pe mtu wa pikipiki hapo.
By the way, zile projects ulikuwa unaniambia kuna watu walipatiwa ma
Kuna watu walipatiwa mamashini, na venye na masaini imeenda.
Tungeenda huko.
Tungeenda huko.
Tutaenda siku ingine tuongee nao pia, watupatie program, watuelezee vile wameweza kusaidika kimashini ni nini.
Pia upande wa usalama tuko top. Security nayo tuko top.
Usalama naona mko.
Tunahudumisha kwa wote. Yaani kidesign tu.
Okay.
Yaani hatuwezi kubali uchomee mshine.
Nataka tumalizie pale juu pale pale tutoke hapa karibu na stage. Twende tu hivyo
Tusisumbuane na mapolisi.
Hana shida ni watu wetu.
Hana shida, hana watu wetu.
Mapolisi wanakuanga wamejikasirisha juu ya nini?
Na sisi watu kasirikia sisi.
Hawa nanga mambo, hawa ni wetu.
Anasemanga auonangi venye wanakanga wamejibondesha bondesha, ujaiona kitu kama hiyo.
Pole pole msaba. Madam. Ni mambo ya UMCA.
Usiangalie, usichukue polisi, angalia side nyingine hivyo huko.
Yaani, ukaje? Tuko kwa community mambo za MCA tena madamu.
Sasa unaangalia huko side, angalia huko nyuma.
Tuko kwa kiti mambo za MCA, mambo za MCA.
Wewe ni cameraman bure kabisa.
Tulia tulia, niambie.
Kweli unaogopa polisi? Na vijana wetu wanakuanga aje?
Sasa nilikuja na sasa hivi siko na pressure. Unataka nini?
Amesikia karao ndio kutoka mbio huyu.
Uongo gani?
Huyu ni kama tukuacha hapa ndani kidogo.
Uongo gani? Nakuonea kuletea saa hii. Pressure, pressure, pressure school. Kidogo. Niko nimeng'ara hivi. Niko anga hivi.
Sisi ni tu
Juma bana. Injumu kidogo, njumu ya ngiri mbili.
anataka kuwa MCA, nataka tutembee na yeye.
Kiti ya MCA ndio nikichukua huyu sasa ndio atakuwa karibu na mimi Maina. Huyu unajua Maina alinipeleka hadi Maina. Maina tunataka tuende anipeleke nipeleke mali. Maina toko bije.
Achukue bibi ya ukweli sasa.
Ndio bigi wetu kamgote huyu.
Sababu kote bigi hapa.
Huyu sasa huyu. Ndio kila kitu sasa
Ndio bigi wetu bana,
Hapa
huyu.
ndio kila kitu, ndio kusema.
nikiwa huku
Huyu sasa huyu.
Mambo shava.
Sasa ndio master wetu. Anaitwa senior.
oh, mimi naitwa KasaBoss, nafanyanga content ya streets, freestyles na battle. Na sasa hii tumefungua channel pia kupush stories za streets, wale watu wenye wako na visions and all that.
Ngomanda.
We try and see how positive we can try and be kwa streets. So this young man wants to be an MCA. So leo nikasema acha nitembee naye nione area yake to understand pia ako na vision gani as we are passing through. Na ameniambia ako nani, acha nikuulize swali. Ameniambia na champion sana vijana waache crime, wakuwe positive.
Kabisa, hata usiseme nini.
Is he truly doing it?
Ai, huyu ana impact positive attitudes toward
Sure. There is a guy tumepatana naye hadi akasema anaitwa Joe Sameti aliacha crime sasa.
Siku hizi
wengi
Anataka kuwa nani wengi.
wengi wameacha crime.
wengi, sio ati mmoja ama wawili, wengi. He is doing a lot.
Nice.
Wengi wametulia.
Hiyo ni poa sana. So tulikuwa tuna walk tu. It's a new TV to push our people because we have a lot of TVs zimetuneglect.
He's one of our mentors.
Oh, nice.
Mtaa wetu mmoja.
Ndio one of our mentors.
Nice.
Ndio mwenye mentor huku mtaa.
Bado anatuongeleshanga bado mtaa.
Anakuuliza wewe kuja.
Cha upuzi wewe.
Anakuambia cha ujinga.
Sasa anajua bado yeye ashalelewa ghetto akikoa kuja pale.
Sasa kikok, wakikok.
Anaweza au afe yako kanafaa kuwekelea kofi moja tu mzuri.
Wana hujapata kikok. Ndio maana ndio mtasini.
Sawa, poa.
Sasa mimi sijaiona ikikokiwa, so siwezi jua. Yes mkubwa.
Nakutafuta, nakuja.
Asante.
Nakaa lazima nikutafute.
Yes. So anyway, I think nimekutembeza sana. Wacha tumalizie kwa hii taa, juu tulianzia kwa taa.
Kata tumalizia.
Guys, tulianzia kwa taa, tunamalizia kwa taa. So what do you have to say? Leo tumekuwa kwa streets yako, tumetembea vizuri.
Tuko kwa street tumetembea leo. Tunasema ni youth for unity, vijana washikane, vijana wapunguze crime.
Okay.
Ni ghetto yangu 2027 kwa kinyang'anyiro tunapigania na ni kisu.
Itakuwa noma. I go by the name Mana Boss Mana Leader, na nataka kamera yangu imalize ikiangalia huko juu venye tulianzia.
Malizia juu. Sawa. Tutatengeneza mkosi.